Fitness.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mwenye mpango, anayepanga kila kitu. Kwa hiyo majaji wao wameshirikishwa, lakini Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Kwamba imetokea hivi draw, mimi namuomba Afande Simunyu anipe tena rudiane naye nikiwa Dar es Salaam sipo kwao, na hisi kwamba wamembeba kwa vile ipo kwao. Sio kizito. Kwangu mechi kawaida, kwa sababu nishakutana na watu yule, yani yule ni mtoto mdogo, tushakutana na watu wa visiki. Yaani yule ni mtoto mdogo tu kwangu. Ila mezali mechi imetoka hivyo, siwezi nika complain kwamba majaji wamefanya nini, au sio bwana? Ndio matokeo yalivyo, alafu ndio mchezo. Au sio mchezo kuna matokeo, kuna draw, kuna kushinda na kuna kupigwa, si ndio? Kwa hiyo mimi matokeo nimeyakubali, ila ninachosisitiza naomba Afande Simunyu nirudiane naye tena. Kwa mimi ninavyoona hajanipiga, lakini ndio matokeo, huwezi ukawapinga matokeo. Mimi mapambano yangu yote 7 nimeshinda yote kwa halali. Ili nimetoa draw, leo inaniuma, lakini ndio maana nitafanyaje na majaji ndio wafanyaje, washatoa hivyo. Napenda kuwashukuru ndugu zangu wa Yombo Dovya, na napenda kumshukuru CEO wangu wa Mbweni Bwai kwamba tumefanya jambo hili limeisha salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Niko na kocha wangu Ajipela na Sifulizo na ndugu zangu Omboi, mwenyekiti wangu Chamani, nashukuru sana kwa support yenu. Haya ndio matokeo yametokea, siwezi kuyapinga kutokana na Mwenyezi Mungu ndio yeye mpangaji wa kila kitu. Huu ni mchezo. Ila naomba ndugu zangu kwamba msife moyo kunisupport ndugu yenu. Au sio bwana? Mbona msichoke kunisupport ndugu yenu. Huu ni mchezo. Kwamba nimetoa draw ni mipango au sio ya Mwenyezi Mungu, kwamba huu ni mchezo, uwezo ukapinga matokeo. Naomba Mwenyezi Mungu ajalie tufanye tena mazoezi, tukutane tena muda wote, saa yote, mimi nipo tayari.
Shukrani sana.
Asante.
Kocha, tumalizie hapo. Kocha, mmepata suluhu kwa siku hii ya leo. Wewe kama kocha, inamaanisha kuwa hukumtreni vizuri ama mbinu zako zimefeli?
Hamna, mbinu zangu ziko vizuri tu. Washabiki na wadau wa ngumi wameona ngumi zilizokuwa zinapigwa. Sawa? Katika ngumi yako matokeo matatu, kuna kupigwa, kuna kutoa draw na kuna kushinda. Kwa hatuwezi kuwapinga majaji walipotoa hizo point, lakini wao mashabiki ndio wameona aliyeshinda ni nani na aliyepigwa ni nani. Lakini matokeo sisi tunakubali kwa sababu hatuwezi kuwakataa majaji. Wao ndio waamuzi wa kila kitu. Mimi sina wasiwasi na game, mimi naomba hii game irudie Dar es Salaam, kwa sababu nadhani wanapiga Chilala kwa sababu hapa ni kwao, na kabla hii game haijachezwa tayari ilikuwa kwamba anaonekana Furahisha ni bondia wa Simunyu. Umeshanielewa? Tayari kwa kushawekwa vikwazo kwamba Furahisha ni bondia wa Simunyu, kwa maana yaangaliwe matokeo yatakuwaje. Kwa sasa hapa wameona kwamba yasije yakatokea yale ambayo yaliyotokea nyuma, kama yaliyotokea yale ya pori yale. Umeona? Kwa hiyo wakawa wameogopa, lakini game nadhani wale wa nini mashabiki wa ngumi wenyewe wameona, sababu complaints zilianza kabla hii game haijapigwa.
Life Fitness.
Nianze kutoa shukrani kwa watu ambao walinisupport mpaka nimefika hapa. Kwanza familia yangu, mzee wangu mzee Chilala, pili mkuu wangu wa wilaya wa Kilombero Ifakara, pili ni mbunge wangu Abubakari Asenga aka Kipilipili, tatu mheshimiwa DC Lijualikali kwa support kubwa alionipa, tatu mheshimiwa Riana kwa support kubwa na maandalizi niliyofanya, na Radio Pambazuko kwa support kubwa, meneja wangu Boali mwenye mvua na Salum TikTok, na kocha wangu Shemawazo. Niseme kitu kimoja. Kwa kwanza nimesaini raundi 8. Cha pili nashangaa kwa nini wamechezesha raundi 6. Cha tatu wenyewe watu wameona kwa Furahisha kapewa sare. Kwa sababu sisi tunapanda juu tuna matokeo matatu: kupigwa, kushinda na kutoa sare. Hatuwezi kuwalaumu waamuzi, lakini kama inawezekana ni hata kesho baada ya main card turudiane, yani ingekuwa vizuri sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu yeye mwenyewe anajua kapigwa. Umeelewa? Na kama hapo unavyomuona cutting kanipiga kichwa, unajua yule anaingia anaingiza kichwa. Kwa hiyo yeye mradi wamedai kwa sababu Morogoro sijui Simunyu kafanya nini, da natamani hata iwe kesho twende huko da. Sisi timu Boali, timu Kilombero, saa timu sisi ndio sisi, timu Mikono Biashara, Mangwale, kwa sisi hatuzungumzi kwanza Furahisha, sisi tunamwona bondia wa kawaida sana. Sana, yani mimi kwangu mimi simfikirii mtu anaitwa Furahisha. Sawa, kwa sababu kwanza mimi bondia nilishakwambia mwanzo kwa mimi napigana na bondia yoyote anayetoka sayari yoyote mradi ana mikono miwili. Sawa, napigana naye. Sisi tunakimbiza mwizi kimya kimya, mwizi hatumkimbizi kwa kelele. Mimi sina sana cha kuongea, sikasema nataka tena. Mimi ni hayo tu.
Shukrani sana. Tuanze na majina yako na nafasi yako na haya matokeo umeyapokeaje kama ukiwa mdau wa Charles Chilala?
Na mimi naitwa Yari Mwenyevua Bohari, ni meneja wa Charles Chilala. Kiukweli pamoja kwamba sisi tumetoa draw, kwangu mimi matokeo anaona yana faida sana kwa sababu Hamadi Furahisha ni bondia ambaye ana nyota mbili, Bondia wangu ana nyota moja. Kwa hiyo toa cha draw kwangu ni faida. Ingawa pia majaji wangeweza kumpa tu bondia wangu kwa sababu amecheza mchezo mzuri, watu wote wameona. Nani huyu Hamadi Furahisha amepigwa vizuri tu. Kila mtu alikuwa anaangalia mchezo ameona.
Kwa namna moja ama nyingine nyinyi wana Kilombero mmefurahia.
Sisi hatujalizika na matokeo haya. Hii goma irudiwe kwa sababu tunaona kabisa kwamba, na kingine ambacho tunaweza tukasema kwamba Hamadi Furahisha na bahati ni kwamba mechi imekuja kwa muda mfupi na bondia amelazimika kupunguza kilo nyingi. Kwa hiyo ndio maana tujampiga KO. Sisi sasa hivi mechi ikiwekwa tunataka Hamadi Furahisha aongeze kidogo uzito afike kwenye kilo angalau 59, 60 ndio tucheze naye kwa sababu bondia alikata uzito sana. Ndio maana zitakiwa tumpige KO. Sisi kumpiga vile bila KO, sisi tunahesabu mechi hii tumepigwa.
Kwa kumalizia, unapeleka salamu gani kwa wana Kilombero?
Mimi nawaambia wana Kilombero wote walioona mechi ni kwamba sisi mchezo wetu hatujalizika nao, nataka mechi hii irudiwe popote pale.
Shukrani sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.